Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunauweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi ya kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bora fahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Msimu uliopita waliweza kufanya yao makubwa. Msimu huu mambo yanaendelea kuwa mazuri, ukiweza kushuhudia wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na leo hii wapo uwanjani pale ambapo nazungumzia wameweza kualikwa na Mtibwa Sugar, moja kati ya timu nzuri ambayo inafanya vizuri kwa wakati huu ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Mchezo huu ni mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, mchezo wa kwenda kufunga mwaka ambapo Yanga anataka kufunga mwaka na yeye kibabe baada ya jana kwa Simba Sport Club kuweza kufunga mwaka kibabe kwa mabao 7-1. Leo hii Yanga naye anaingia kuweza kuangalia namna kuweza kufanya. Wenyewe wanakuambia kwamba hawafungi magoli, wenyewe wanatafuta pointi tu, ndio kazi ambayo Yanga wanayo wanakuambia. Sasa wachezaji ambao wanaanza katika mchezo huo, wa kwanza kabisa ni Djigui Diarra, screen protector, unafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa bora kabisa ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Amekuwa na mwendelezo mzuri ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo mwalimu Nasreddine Nabi ameendelea kuweza kumpatia nafasi ndani ya kikosi chake, na ndio maana ameweza kuanza katika mchezo huu wa leo. Huku beki namba 2 atakuwepo yupo Djuma Shaban Sudaya Bemba. Yeye unaambia kabisa huyu Djuma Shaban leo hatakuwepo, nafasi yake itaweza kushikiliwa na Shomari Kibwana, ambapo unaambiwa kwamba mchezaji huyu yeye amebaki kambini Avic Town akiweza kusumbuliwa na malaria. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga na kikosi kipana. Kwa hiyo Djuma Shaban leo hata kuwepo, nafasi yake na beki namba 2 itashikiliwa na si mwingine bali ni Shomari Kibwana. Sasa beki namba tatu, tumefahamu kwamba kwa muda huu kumekuwepo na Joyce Lomalisa Mutambala akishikilia katika beki namba 3, lakini leo hii na yeye pia hatokuwepo kutokana na sumbuliwa na jeraha la nyonga ambayo aliweza kulipata katika mchezo dhidi ya Azam. Katika nafasi yake hiyo itashikiliwa leo hii na David Bryson. Unafahamu kwamba huyu pia ni nyota wa kikosi cha klabu ya Young African, na amekuwa akiweza kuwa nafasi nzuri na wakati mzuri anapokuwa akiweza kupewa nafasi. Kwa hiyo leo hii mwalimu ataweza kumwanzisha David Bryson. Huku unazungumzia beki namba 4. Beki namba 4 atakuwepo ni Dickson Job, unafahamu bora wake na shughuli yake, kila mmoja amekuwa akiifahamu namna ambavyo amekuwa akiweza kucheza katika nafasi hiyo. Huku unazungumzia namba 5 atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati na yeye nzuri, ameanza kurejea katika ule ubora wake baada ya kuweza kupitia changamoto mbili tatu, hatimaye sasa hivi ameweza kuwa moja kati ya msaada mkubwa. Huku namba 6 anasimama si mwingine bali ni Yannick Bangala. Yannick Bangala msimu huu amekuwa akichezeshwa kama beki namba 5, lakini leo hii anacheza kama namba 6 kwa sababu Aucho yeye aliweza kuumia na Unaambiwa kwamba anasumbuliwa na tatizo la misuli ya paja, kwa hiyo naye katika mchezo huu wa leo naye pia anakosekana. Huku unazungumzia namba 7 ni Jezetu Kapel Morocco, nafasi yake imekuwa inaonekana kabisa ndani ya kikosi cha Yanga. Huku namba hapa nazungumzia namba 8 atakuwepo si mwingine bali ni Sure Boy Abubakar Salum, huku namba 9 Fiston Kalala Mayele, namba 10 yupo Stephane Aziz Ki na namba 11 leo hii atasimama Farid Mussa Mariki ambao anakosekana katika mchezo huo. Ni kama ifuatavyo: Bernard Morrison ambaye hayupo kabisa nchini, Alidi Aucho, Joyce Lomalisa Mutambala, kuna Dennis Nkane, pia na Juma Shaban, watano ndio wanakosekana katika mchezo huo, huku na Feitoto mambo yakiwa bado hayajakuwa sawa kwa.